Ray C ameweza kuachana wasanii wa Tanzania kutokana na matukio mbalimbali ambayo ameyatafsiri kama ni kiki. Sasa kiki sio jambo geni sana kulisikia, au vipi? Matukio mengi yamekuwa yakifanyika, lakini mwisho wa siku yanakuwa ni kiki. Na kuna siku tulizungumza tukasema hii mentality ambayo imejengeka kwenye vichwa vya Watanzania ni mbaya sana, kwa sababu ipo siku watu watafanya kitu cha kweli, jamii itatafsiri kwamba ni kiki. Umeona eh? Sasa amekiongea leo, lakini unafahamu jana yake kuna mahusiano yametoka kutangazwa kwamba yamevunjika. Rayvanny ameweza kuposti kwamba ameachwa na mpenzi wake Fahyma. Na watu wengi baada ya Ray C kuposti hivyo wametafsiri kwamba pengine anazungumza ama kulenga kile kitu ambacho kimetokea weekend hii. Sasa ameposti kwenye akaunti yake ya Instagram kwa kuandika, yani bongo mna kiki za kishamba mpaka mnaboa yani. Alafu akaweka emoji ya kama anakodoa macho ya hasira hivi, umeona eh? So watu wengi kwenye comments hapo wakawa wanamzungumza sana Rayvanny na Fahyma na vitu vingine kama hivyo. So watu hawaamini pengine kama mahusiano haya yamevunjika kweli.
Yeah, unajua ukiangalia mazingira yalivyokuwa, kwa sababu Rayvanny hawakumzoea kuwa ni mtu wa vile labda kuposti na kuzungumza mpenzi wake, ni mara ya kwanza. Na tabia ya kiki, yani tabia ya kiki nyingi hapa Bongo zimefanya hata mashabiki kuwa na wasiwasi. Ikitokea issue yoyote wanahisi pengine itakuwa labda hapana, hii ni kiki. Unajua mazingira ambayo yametengenezwa na wasanii ya kuishi na kiki imefanya paka hata watu kutokuwaamini wasanii na kuamini kwamba ni kiki. Ndio maana pia wapo wanaamini kweli, ila kuna watu wanaamini kwamba hii itakuwa sio kweli, ni kiki, kwa sababu Rayvanny sio mtu wa vile, unajua zile. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni wazi kabisa asilimia kubwa watu hawaamini bado, wanahisi ni kiki kwa sababu tayari wasanii wametuzoesha au wamewazoesha mashabiki zao kuishi maisha ya kiki. Yeah.
Sawa, sasa ameweza kushare hivyo na kumekuwa kuna comments nyingi sana, na wengi kama nilivyosema wanazungumza kuhusiana na kuvunjika kwa penzi la Rayvanny. Watu sometimes inabidi tu tuweze kuelewa kwamba hivi vitu vinatokea kweli, ingawa kiki zimekuwa zikitawala, lakini kuna ukweli sometimes, kwa maana kwamba sio kila kinachotokea ama kinachoendelea ni kiki. Kuna vitu vingine vinakuwa vinatokea na ni kweli. Unafahamu kama ulivyozungumza Rayvanny na Fahyma sio watu wa hizi drama sana, ingawa walishawahi kuachana kipindi cha hapo nyuma kidogo. Yes, wakaja wakarudiana, na kipindi kile wamerudiana tu wakatoa wimbo. Umeona, na kwenye wimbo huu ndani ya video vixen ilikuwepo ni Fahyma. So huwezi ukasema kwamba kile kilichotokea kipindi kile ndio kitatokea sasa hivi. Inawezekana sasa hivi issue ni serious. Na ile issue ya kipindi kile unakumbuka tumeongea na Fahyma akasema kwamba ni kweli tuliachana, haikuwa kiki. Na Fahyma ndo aliyezingua, umeona eh? Akaweza kugombana na Rayvanny, wakapeana kama hiyo kuachana kwa muda na nini, lakini mwisho wa siku wakaweza kurudiana. So hata hii inawezekana ikawa ni kweli, na watu wasishangae kuona siku ikitokea wamerudiana. Haimaanishi mkigombana kwamba mwezi mkasuluhisha, unaelewa? Wale ni binadamu, sometimes wanakuwa na hasira, watagombana, lakini mwisho wa siku wanarudi nyuma kwamba okay, kwa nini tunaweza tukasuluhisha na maisha mengine yaweze kuendelea, ukizingatia kwamba wana mtoto na vitu kama hivyo.
Yeah, ni kweli kabisa. Na unajua kama ikitokea marudiana, watu ndo wataamini ilikuwa ni kiki. Ili waamini kwamba sio kiki, inabidi ya watu wasifanyaje, wasirudiane. Wakirudiana wataamini ni kiki. Lakini mwisho wa siku maisha lazima yaendelee. Ray C ameona kiki hazina maana kwa upande wake na hazimpendezi. Yeah.
Watu nitakao elewa kwamba wasanii nao ni watu. Kama kuna ugomvi ambao huwaga unatokea nyumbani kwako, mtu na mtu anagombana na nini, na wao ndo wako hivyo. Kwa hivyo wao ubaya wao kwamba wakigombana inajulikana. Umeona, ndio maana wanafikia kwenye level za kutangaziana kwamba nimeachwa ama nimemwacha fulani na nini, lakini mwisho wa siku bado kuna room ama kuna nafasi ya wao kuweza kupatanishwa na kurejea tena kwenye mahusiano. So uona mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.